Kuna tatizo?
Hamna shida.
Vipi? Mbona pumziki?
Tulale wote.
Usijali. Wewe lala, mimi nitalala.
Bro, kama nilivyotangulia kusema kwamba ile kazi ulionipa ni ndogo sana. Binti nimempata kama unavyomuona, na amezingatia vigezo vyote ulivyotaka wewe, lakini pia nimeshampa maelekezo na anakufaa katika biashara yako uliyosema.
Abdalla, nitanguliza kusema kwamba wewe ni kijana makini sana na umenizilishia. Binti, mimi naitwa Tizota, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Nashi.
Amekueleza vizuri vigezo unavyovihitaji?
Ya, kashanieleza kila kitu, kwa hiyo usijali kwa hilo.
Basi hakuna shida, umefanya vizuri mdogo wangu,
Jamani. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Nilikuwa napita tu mara moja, haina haja ya kuingia ndani. Vipi hali ya Maguru, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Na kikweli nilikutafuta sana ili nikushukuru, lakini sikukupata. Yaani umekuwa mwema sana kwetu. Natamani hata tungekuwa na mali, tungekupa nusu ya mali zetu. Yaani tumehangaika muda mrefu sana kutafuta uzima wake. Kikweli asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali, Mungu ndo alipanga iwe hivi, ila kuna kitu nitakuomba ili kulipa fadhila kwa wema wangu.
uko sawa kabisa.
Nashukuru sana kaka.
Basi hakuna shida. Mimi nadhani ngoja nikupe kidogo hii, hatujamalizana. Baadaye utanikuta pale unaponikutaga pale, nitakuongeza.
Haina shida.
Hiyo ni ya mara moja tu, sawa?
Haina shida kaka.
Kwa sasa wewe niachie tu huyu binti.
Nashukuru. Nashukuru sana. Basi mimi naweza nikawaacha.
Hata sisi pia tunaondoka. Binti, utaongozana na mimi na wala usiwe na wasiwasi. Ni biashara mzuri tu ambayo unaenda kufanya.
Sijui umenielewa?
Sawa, haina shida, tunaweza tukaenda.
Ah, basi tuondoke.
Sawa. Ni nini iko?
Kwa sasa na haraka, kuna sehemu naelekea, ila kesho nitakuja ili tufanye mazungumzo, ili nikwambie kitu gani nachokuomba.
Basi sawa. Mimi nitaisubiria hiyo kesho ili kulipa fadhila yako.
Kuwa na amani.
Sawa.
Utaambia Maguru kuwa nilikuwa namsalimia.
Sawa, nitamfikishia.
Bye.
Haya.
Pola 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 mwana wa malungwe mwana majini wa mkima we. Pola mwana wa malungwe mwana majini wa mkima we. Pola mwana wa malungwe mwana majini wa mkima we. Pola mwana wa malungwe mwana majini wa mkima we.
Ah, binti, usiwe na wasiwasi, kuwa huru tu. Hapa ni napafahamu na wewe unamfahamu, kwa hiyo usiwe na wasi. Nitakuelekeza biashara gani ya kufanya. Maalim, yule binti ulikuwa unamhitaji ndio huyu hapa.
Kizota, hivyo hamnazo eh? We hamna kitu? Ha. Chefu.
Sijakuelewa Maalim. Naona nimetimiza yale ambayo ulikuwa unahitaji.
We Kizota, hivi ndo nilikuwa nataka mimi hivi? Hivi unajua umemleta nani hapa?
Aisha, nini sasa? Mambo gani unafanya?
Tulia mshenzi wewe.
Mambo gani unafanya unazalishana barabarani wewe?
Nyo, mshenzi mmoja wewe. Hauoni hata aibu.
Hivi unachokifanya unaona ni sahihi? Wewe kama tunazalishana barabarani hapa?
Oh, eti nakuzalilisha. Walichokifanya hicho unaona ni sahihi kweli?
Kipi?
Yaani mimi nikulishe, nikuvalishe, nijue nalala wapi. Tena bado unanibia. Una akili kweli wewe?
Sasa kwa hela gani ya kulalamika umeibiwa, eh?
Hiyo yako nyingi iko wapi? Unaona kidogo hii?
Ah, kwa hiyo umesahau kama mimi nishai kukupa vitu.
Umenipa nini kikubwa? Kama una vyako mbona usipange kwako ukaishi, unaishi kwangu?
Unanikosea. Hii sio sawa. Huwezi kuja kunizalisha barabarani namna hii.
Kwa hiyo nimekuzalilisha. Umejizalilisha ama nimekuzalilisha mshenzi wewe?
Sawa, nenda basi.
Nyo, halina hata aibu nyoko mbwa wewe. Linapenda vya bure, utaolewa mshenzi mmoja wewe. Aisha, mimi sijui nilifeli wapi kuwa na mbwa lile. Ni mwanaume jizi linapenda bure. Nilihudumia kwa kila kitu, tena bado linaniibia. Kenge wewe.
Nimemleta binti ambaye ana vigezo ambavyo vile ambavyo wewe unavitaka.
Kelele wewe. Unalopoka lopoka tu. Unajiona nani kweni? Weka kama rasta vipi? We umefata nini hapa? Unataka nini kwenye mji wangu? Si uende shobo tu.
Mimi nimeangalia vigezo ambavyo vinahitajika, wala sikuzingatia kwamba nimjue huyu ni nani na anatoka wapi. Vigezo anavyo. Mimi naona tufanye tu kazi yetu.
Kizota bwana. Wewe unang'ang'ania kwenye vigezo tu. Hivi kwa nini unapenda kuniletea matatizo kila siku? We Maimuna. Maimuna, ah. Michezo gani hiyo? Mwenzio sijapenda. Unanifanyia nini kwenye mji wangu?
Nipe habari.
Shemeji bwana, mimi na jambo. Sasa hivi mimi kwa Fiza nimenawa mikono.
Hebu nieleweshe hapo, sijakuelewa. Umenawa mikono vipi vipi yani?
Unajua shemeji jinsi ninavyopambana kuhusu Fiza, lakini hamna ninachoambulia mpaka sasa hivi. Na wewe unaelewa kabisa ujue. Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo maana nimeamua ninawa mikono.
Kwa hiyo kumaanisha kuwa wewe umefika mwisho. Ulichokipambania ushakipata.
Shemeji, usijifanye kama hujui. Unajua kabisa mimi nilivyopambana kwa Fiza. Na Fiza mimi nimemchukua haeleweki. Nimepambana mpaka sasa hivi Fiza anaeleweka kama unavyomuona. Fiza kanawiri, alikuwa anamkia, sasa hivi anamkia Fiza kwa sababu yangu mimi. Lakini sasa hivi naonekana sina thamani kwa Fiza. Na napambana juu chini, lakini sieleweki vile vile.
Kwa hiyo kusema umeshindwa, unaogopa jeuri lake ama ndo unamuogopa ile msela mwenye amemfuata?
Sio namuogopa yule msela. Nilienda kwa mganga, akanipa nazi, kaniambia nenda kaipasue njia panda. Nikasema sawa, ili jambo mbona linaisha. Nimeenda njia panda, ile nataka tu kupasua nazi. Imeniuma sana. Yaani sijui kimetoka kitu gani huko kimekuja. Yaani maajabu. Nimekimbia, usinione niko hivi, kitambi chote nilikuwa sina. Hizo mbio nilizokimbia. Kwa mimi najipenda, nahitaji kuishi.
Yaani nilikotoka huko nimevurugwa. Alafu na wewe hapo unaniletea mambo ya kijinga. Yaani ulivyonisimamisha hapa, nilivyokuona shemegi yangu, nikasema basi ananipa habari njema. Wewe unaniambia sijui oh, nimeshindwa, nimenawa mikono. Yaani mtoto umemhudumia, amenawiri, unaachia mtu tu hivi tu kirahisi. Yaani baada ya kunisumbua kote mimi naacha kazi zangu huko na kupambania wewe. Alafu unakuja unaniambia sijui oh, nanawa mikono, nimeenda kwa mganga. Alikwambia alifeli plan A na anaacha nani? Ukifeli plan A unaangalia plan B. Muda wote umenipotezea, mimi naacha mambo yangu. Naacha kila kitu changu, naacha kufanya mambo yangu na kuangalia wewe na kupambania wewe. Kitu chenyewe hujapata unasema oh, nimenawa mikono kirahisi tu hivi.
Sawa. Mimi nadhani nimekuelewa. Kwa ngoja tena nijaribu kupanga mipango ili tujue tunafanyaje.
Wewe sema umenielewa. Alafu next time uje uniambie ah, shemeji mimi na venye una nini hivi. Jichanganye rafiki yangu. Utaniona mbaya. Mimi siwezi nikakubali ukanipotezea muda wangu tu kirahisi. Utaniona mbaya rafiki yangu, nimeshakwambia.
Shemeji, useme hivyo, hilo limeisha.
Nifanyie kazi. Fresh baadaye.
Mama chefu, we baba wewe, unaona matatizo unaonisababishia
Mwalimu, kama hili jambo umelishindwa ni bora uniweke wazi, kwa sababu naona kama umekaribia kushindwa.
we, unalalamika tu, uone ulichokifanya hapa, unanishindishwa kilazima. Chefu.
Hapana, ila unachokionyesha ni dalili ya kushindwa. Inatakiwa ukubali tu kama uwezo wako umeishia hapo, na sio kutaka unataka kibinti sijui chenye ambacho hakija kutembea na mwanaume. Kumbe inawezekana kawa ushampanga huyu Maimuna, unachezea mimi mchezo.
Masikini we, huyu baba nini au ni hata haya? Kumbe we mweupe kabisa eh? Yaani wewe ni hamna kitu. Do, pole pole. Ayafanya uende na nisikuone tena umekuja hapa chefu.
Usipokuja na huyo binti usirudi hapa. Muone vile. Sura mbaya mpaka unatisha watoto.
Niambie.
Nilikuwa na mgeni huko nje. Yule mdada aliyokusaidia
Anasemaje?
alikuwa anakusalimia tu. Lakini amesema kuna kitu atahitaji tumsaidie.
Kitu gani hiko?
Hakuniambia, ila amesema atarudi kesho, ila kuja kunielekeza iko kitu.
Sawa.
Hebu niambie, ulitumia vigezo gani kumpata yule mwanamke?
Yule mwanamke nilikutana naye alikuwa anatafuta kazi. Ikabidi nimuulize na alinihakikishia kwamba ana vigezo vyote kama ulivyosema wewe. Nikaona sina budi kumleta kwako.
Ni heri uniletee mwanamke ambaye wewe unamfahamu na sio tu mtu ambaye anatafuta kazi huko kuonana naye ndo kaniletea.
Ni kweli simjui vizuri, lakini nilikutana naye na alikuwa anatafuta kazi. Nilimuuliza na alinihakikishia kwamba ana vigezo vyote ambavyo ulihitaji wewe. Hivyo sikuona kama ni shida kumleta kwako.
Hilo halina shida, ila tambua kuwa ukifeli wewe kuniletea huyo msichana, basi umenifelisha na mimi, kwa sababu mimi nakuamini sana wewe.
Haina shida kaka. Kwa kuwa umeniamini na kunipa nafasi nyingine, basi nakuhakikishia nitakutafutia msichana ambaye yuko makini kama ulivyohitaji wewe.
Basi kuwa huru tu na wala usiwe na pupa, na vigezo ambavyo navihitaji ni vile vile.
Haina shida kaka. Nitashughulikia haraka iwezekanavyo.
Fanya hivyo Abdalla, tuko pamoja.
Sawa sawa kaka.
Chochote utachokiomba usimkubalie, au chochote kile atachokitaka kutoka kwako usikubali.
Kwa nini?
Hapana, sina maana mbaya, ila tu haijanipendeza.
Mume wangu, kipindi wewe unaumwa na umelala hapa, mimi ndo nilikuwa najua unapitia hali gani. Mtu mwema kama yule akihitaji kitu tumpatie.
Mimi ni mume bora kwako, ni vyema ukaniamini.
Basi sawa. Hiyo kesho mimi nitamsikiza tu anachokisema na nitakuletea mrejesho.
Sawa,
Aya, mimi niko nje nafua.
haina shida.
Nashi, huu ni wakati wangu wa mimi kufurahi katika hii dunia. Wewe umefuata nini huku?
Maimuna, unakosea sana. Natakiwa kupeleka hizi ripoti kwa Malkia.
Nina mambo mengi ya kufanya ambayo katika himaya yetu hawapasi kufahamu.
Hiyo sio sawa. Unakumbuka adhabu uliopewa mara ya kwanza? Unataka kurudia tena makosa?
Nalijua hilo na naamini kuwa wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Nenda na ukawaambie niko salama na hakuna jambo baya nilolifanya.
Udugu, udugu wangu mie hao. Nawaona mlivyo nawiri za masiku tele. Salama sana. We mbona umejikausha? Unanisomea lada eh? Ushajua mpango wangu nini? Kizingiti, najua umetutafuta kwa sababu una shida zako binafsi, lakini siku za kawaida ambazo hauna matatizo hautukumbuki kabisa, na hata salamu zetu umekuwa ukizipuuza. Wewe ni mbinafsi sana. We baba unachamba wewe. Ujuaje hata kumeza mate na wakikujua Wasafi, umepata ajira. Yaani wewe mbona umepata kazi? Anachokisema kina ukweli, unapaswa ujirekebishe. We kelele wewe,
Lakini kumbuka adhabu za kule ni kali sana. Angalia sana.
Nazifahamu fika. Kwani wewe uko tayari kuniona mimi napokea adhabu?
Kama wakigundua mimi naogopa, basi nitakuwa katika mtihani mzito sana. Naogopa kuadhibiwa.
Nashi, acha wasiwasi. Hakuna jambo lolote litakukuta.
Sawa. Ila wakija kugundua kuwa nimekutetea, hakikisha na wewe unakuwa pamoja na mimi.
Usijali. Uwe na safari njema.
Yanakuhusu au shobo tu? Halafu leo ndo nimejua vipaji vyenu. Wewe hapo una kipaji cha Mwijaku na wewe una kipaji cha Juma Lokole wewe. Sasa nyinyi mjini mnaenda kabisa nyinyi. Uganga mnalazimisha tu. Hamtatoboa, mtatoboa. Mna kitu, mtafika mbali. Hebu punguza matusi kwenye kinywa chako na useme ulichotuitia hapa. Sasa hizi si chombeza chombeza na wewe. Kabla taarifa habari kwanza kuna muhtasari wake. Unaanzaje kutongoza demu hata hujamtaja jina lake? Sasa nisikilizeni. Mimi nimeingia kwenye vita kubwa sana na majini.
Fiza, Magulu ana adui mkubwa sana, tena namuinda vikali mno. Mara kwa mara nimekuwa mtu wa kumlinda yeye bila kujali hatari kwangu, ila safari hii nahisi kushindwa kwa sababu sipo naye karibu, na hii ni vita ya giza.
Kwani unafahamiana na Maguru?
Ndiyo, Magulu ni mpenzi wangu.